Na mtazamaji, mojawapo ya taarifa ambayo inazidi kutufikia katika dawati letu la habari hivi sasa ni kuhusiana na Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja na mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI Mohamed Amin, kwani viongozi hao kwa mara nyingine wameweza kukosa kufika katika kikao kilichoweza kuratibiwa leo hii na Mahakama Kuu kuhusiana na kesi ya vijana wanne kutoweka kwa madai ya utekaji nyara ulioweza kutekelezwa na maafisa wa polisi. Ila mtazamaji, kwanza kabisa ningependa niweze kukushukuru wewe ambaye umeweza kufanya jambo la busara kwa kusubscribe katika channel hii, na endapo ni mara yako ya kwanza kupatana na video zetu, ni vyema uweze kusubscribe. Naam mtazamaji, taarifa za hivi sasa ambazo zinazidi kugonga vichwa vya habari ni kuhusiana na Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja na mkurugenzi mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI Mohamed Amin. Kwa mara nyingine viongozi hawa wamekataa kufika mbele ya Mahakama Kuu kutokana na kesi iliyokuwa ikiendelea kuhusiana na vijana wanne wa Gen Z walioweza kutekwa nyara na maafisa wa polisi kwa madai ya ripoti iliyochapishwa hapo mbeleni. Hatua kali imeweza kuratibiwa kuchukuliwa dhidi ya viongozi hawa kuhusiana na wao kuenda kinyume na agizo la Mahakama Kuu ambao waliweza kupendekezwa kufika mbele ya mahakama ili waweze kujitetea ama kupinga kile ambacho kiliweza kuwasilishwa dhidi yao. Mahakama Kuu inaratibiwa kutoa maamuzi ya mwisho dhidi ya maafisa hao polisi wakuu katika taifa hili la Kenya. Je, mtazamaji wa mtazamo wako ni upi? Hii ni baada kwa mara nyingine tukio ambalo mahakama iliweza kulikemea kujiregelea, huku Wakenya wakichoshwa na hatua ambayo maafisa wa polisi hao wameweza kufanya. Ni vyema kutuachia maoni yako katika uwanja wa comment section na pia subscribe katika channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.